Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kushukuru kwa sababu ya wakati tena ambao umetupatia. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye ananitazama kutokea mahali popote alipo. Ninachofahamu ni kwamba there is no distance when it comes to the spiritual issues. Kwa kuwa kwenye mambo ya rohoni hakuna umbali. Sasa Bwana, ninawakusanya wote mahali popote walipo na kualika uwepo wako na nguvu zako sasa kwa ajili ya kutuhudumia wote. Yeyote ambaye ananitazama wakati huu kutokea mahali popote, naalika uwepo wako na nguvu zako kwamba Bwana ukadhihirike kwao, kila mmoja kwa namna yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ukaonekane kwao ukifanya mambo makuu na ya ajabu, lakini zaidi ya yote ukifungua na mimi macho yangu ya rohoni nipate kuona zile changamoto zao wanazozipitia, nami kwa hekima yako na maarifa yako na ufahamu wako unipe namna ya kuweza kuwatoa katika maangamizo yote ambayo yanawatesa na kuwafunga sahihi. Mtu yoyote ambaye anatazama akiwa mgonjwa wakati huu, na kataa hayo maumivu kwake, yamwachie kuanzia sasa, wala asihitaji kupiga kelele. Ewe ugonjwa wa aina yoyote, mtoke anayetazama sasa. Iwe ni ugonjwa wa jino, iwe ni ugonjwa wa masikio, iwe ni ugonjwa wa kitu chochote, maadamu huyu mtu amepata nafasi ya kunitazama, nami kama mtumishi wako, Bwana, alika wingu lako na nguvu zako, nikiamini utanihudumia mimi, lakini utahudumia na wao, kwa utukufu jina lako, amen. Sasa tunaweza tukaanza. Nikualike wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kutoka kwenye chaneli zangu zote mbili za Facebook, ikiwepo peji ya kanisa, lakini pia ikiwepo na peji yangu maalum. Ninaamini wote kwa pamoja mnanisikia. Sasa kwa kuwa wote mnanisikia, ninaamini sasa nina uwezo wa kuwahudumia wote. Naweza kuwahudumia hawa wanaotazama upande huu, lakini pia nina uwezo wa kuhudumia na hawa wanaotazama upande huu. Kwa hiyo nikualike wewe ambaye sasa hivi ndio umejiunga, lakini kuombe kwamba usiwe mchoyo. Unaweza kushare mafundisho haya na mtu mwingine yoyote ili kusudi aweze naye kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Sasa kwa kuwa nitakuwa live sehemu zote mbili, maana yake ni kwamba mtu yoyote akienda Facebook akiandika Dennis Samuel ataniona moja kwa moja. Na kwa sababu hiyo sina muda wa kupoteza, ninataka nianze somo letu rasmi kabisa saa hii. Somo tunasema hivi, somo letu tunasema hivi: nikaeje ili niweze kupokea muujiza wangu? Nikaeje ili niweze kupokea muujiza wangu? Au namna ya kukaa ili niweze kupokea muujiza wangu. Namna sahihi ya kukaa ili kupokea muujiza wangu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuniona, mimi naitwa mtumishi wa Mungu Dennis. Ninamtumikia Mungu pale Tanzania, mkoa wa Morogoro, ingawa kwa sasa sipo Tanzania, lakini kanisa liko Tanzania na liko pale Morogoro. Kwa na wewe ambaye unanitazama sahihi, ufahamu kuanzia leo mimi ni mtumishi wa Mungu Dennis, na kama haujafollow page yetu au haujafollow kurasa zangu za Facebook na pamoja na Instagram, ni muhimu sana ufollow, kwa sababu leo nitakuwa live Facebook, kesho nitakuwa live TikTok, kesho nitakuwa live labda Facebook yoyote kati ya hizo zote mbili. Kwa ni vyema ukafollow Dennis Samuel kote. Uzuri ni kwamba ukienda TikTok ni Dennis Samuel, ukienda Facebook ni Dennis Samuel, ukienda Instagram ni Dennis Samuel, na sura hii unayoiona hapa ndio hiyo ambayo utaiona na kwingine kote. Amen. Amen. Sasa basi nataka nikusaidie kitu sasa hapa, kwa sababu tayari nataka tuanze neno la Mungu vizuri, na nitakutabiria hapo baadaye na nitakuombea hapo baadaye, lakini kabla tujafika huko ni vyema nikakuletea neno la Mungu. Mimi binafsi naamini neno la Mungu kuliko maombi, naamini neno la Mungu kuliko nabii, naamini neno la Mungu kuliko sadaka. Mimi binafsi. Kwa nini naamini neno la Mungu kuliko maombi? Kwa nini naamini neno la Mungu kuliko sadaka? Kwa sababu neno la Mungu ni kile ambacho amekisema Mungu mwenyewe juu ya hali fulani. Kwa hiyo kama nikiwa kitandani naumwa, ni mgonjwa, mtumishi akaniambia, mtumishi wa Mungu, inabidi utoe sadaka ili ugonjwa ukuache. Sitapingana naye, nitatii, nitafanya, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu amesema. Lakini nikipata neno kwenye Biblia ambalo ni Mungu anazungumza juu ya hali yangu, sitasubiri mpaka mtumishi aniambie nini cha kufanya.
Maadam nimepata neno ambalo Mungu amesema kwenye Biblia. Kama ni neno ambalo Mungu amelisema kwenye Biblia, sihitaji tena kusikiliza mtumishi atasema nini. Hiki sio kiburi. Hiki sio kiburi. Na sikufundishi kiburi. Hiki ninachokufundisha ni ili ufahamu nafasi yako wewe ni ipi kama mtoto wa Mungu kwa Mungu wake. Kwa hiyo nakufundisha haya kwamba kuanzia leo ukae ukiwa na ufahamu huu hapa, alichokisema Mungu juu ya hali yako, alichokisema Mungu juu ya changamoto yako kina nguvu kuliko chochote kile ambacho anaweza akakisema mganga, anaweza akakisema mama yako, anaweza akakisema mzazi wako, anaweza akasema yoyote. Maadam ni kitu Mungu amesema. Mtu wa Mungu, kile alichokisema Mungu kina nguvu kuliko chochote kile ambacho umewahi kukisikia wewe. Shida kubwa tulio nayo, kumbuka somo letu tunasema hivi, nikaeje ili niweze kupokea muujiza wangu? Sasa shida kubwa tulionayo sisi watu wa sasa hivi ni watu wenye mashaka, ni watu wenye hofu, ni watu wenye wasiwasi, ni watu ambao hatuamini kile Mungu anachokisema. Tumekuwa watu wa kudoubt doubt, watu wa mashaka mashaka, watu wa kuwazawaza. Hivi kweli hii hali Mungu amesema imeisha? Hivi kweli imeisha? Mtu yoyote mwenye mashaka mashaka, huyu mtu hawezi kupokea jambo lolote kutoka kwa Mungu. Ninaamini mnanisikiliza vizuri. Upande wao ameniambia wananipata vizuri. Na nyinyi kama mnanipata vizuri, andika hapa unanipata vizuri. Usikae tu hapo kanitazama. Moja ya kuonesha kwamba uko na mimi ni kutype kitu. Kwa hiyo hapa nitamtabiria Erifadhili, nitamtabiria Teresia Mpozi kwa kuwa wananitazama na wamecomment. Wewe unanitazama na unatakiwa comment pia, ili nikimaliza kukufundisha kwa dakika hizi 30 nikutabiria na niweze kukuombea. Nijaribu mimi leo, jaribu pako wangu leo. Lete changamoto yako, andika changamoto yako hapa, nitamke neno la Mungu, tuangalie neno la Mungu. Mungu amesema nini kwenye hiyo hali yako? Nikuombee, nikuache uende. Alafu kama Mungu asipofanya hilo jambo, mimi nina uhakika wa kukuambia hivi, achana huyo Mungu, nenda kwa mganga. Kwa sababu nitakufundisha kanuni. Nikisha kufundisha kanuni, itakuwa ni juu yako kuzifuata kanuni, lakini si tu kuzifuata kanuni, lakini pia nitakupa na namna ya kukaa, ukaeje ili huo muujiza unaotaka uweze kuupata. Kwa hiyo ninyi mnaonitazama upande huu, niambieni mnataka Mungu akutendee nini? Nijaribu mimi, jaribu pako wangu, chochote unachokitaka. Try me today. Jaribu Mungu unayemwamini, huyu Mungu aliyekuumba wewe. Tutaangalia kwenye neno lako amesemaje kulingana na hicho unachokitaka. Na wewe pia hivyo hivyo andika unataka Mungu akutendee nini. Try this anointing that I carry. Jaribu huu upako ulioubeba. Jaribu huu upako ulioubeba. Huu upako ulioubeba ukishindwa kukupatia unachokitaka, means sina maana ya kuwa mtumishi. Watumishi tumekuwa watu wa kuwa na mashaka, ndio maana tunajaribu machumvi, chumvi ikishindikana mafuta, yote ni kwa sababu tumekosa neno. Ni neno limekosekana. Mtu yoyote mwenye neno la Mungu hana haja ya kutegemea chumvi, hana haja ya kutegemea mafuta, hana haja ya kutegemea. Sio, sijasema hivyo vitu ni dhambi. Kama ni Mungu amekuambia uvitumie, it's okay, ni sawa. Lakini kama Mungu hajakuambia, unafanya tu kwa sababu unataka. My friend, kuna kitu kimekosekana. Kuna neno limekosekana hapo. So nitakusaidia leo. I will help you today. Nitakusaidia leo. Nitakusaidia leo. Utaelewa vizuri na utajua ukaeje ili usipishane tena na muujiza wako. Na hiyo ndio furaha yangu ya leo, kwamba nikusaidie wewe uweze kuelewa vizuri. Bila shaka wote mnatazama mkiwa mnaniona vizuri na sauti iko clear. Kwa hiyo nitakuomba wewe upande huu andika kile unachokitaka kutoka kwa Mungu, na wewe upande huu andika, kila mtu aandike kile ambacho anategemea Mungu aweze kufanya kwake. Na ujaribu huu upako leo. Erifadhili, niandikie hapo unataka Mungu akutendee nini. Teresia, andika hapo unataka Mungu akutendee nini. Alafu mimi nitatamka neno, nitaomba na wewe tuone kile Mungu atafanya. Sasa tuende kwenye neno la Mungu. Tuende kwenye neno la Mungu hapa. Tuanze kulichambua neno la Mungu, alafu nikwambie ukaeje ili uweze kupokea kile ambacho Mungu anakitaka. Malaki. Amen. Malaki. Malaki 2. Malaki 2 sura ya 7, Malaki sura ya 2 mstari wa 7 inasema hivi: Malaki sura ya 2 mstari wa 7 inasema hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Nisikilize vizuri, tarudia. Inasema hivi, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Malaki hapa anatueleza kitu. Nabii Malaki anatueleza kitu hapa. Anasema hivi, imempasa kuhani kuhifadhi maarifa. Amen. Imempasa kuhani kuhifadhi maarifa, alafu watu wamwendee huyo mtumishi kutafuta hekima kutoka kwenye kinywa cha kuhani. Kuhani ni nani? Kuhani ni mjumbe wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mpako mafuta wa Mungu, yeye ambaye Mungu amemtoa duniani kwa ajili ya watu. Huyo ndiye kuhani. Kwa utakaposikia kuhani wakati mwingine, elewa kuhani ni mjumbe wa Mungu, ni aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kumbe kwenye midomo ya kuhani kuna kitu Mungu amekiweka. Inakubidi wewe ukiwa kwenye changamoto yoyote usitafute mchawi ni nani, umtafute kuhani alipo. Na ukimuona kuhani mwambie kuhani, imekupasa wewe kuhifadhi maarifa, na mimi imenipasa nije nitafute sheria. Neno sheria hapa ni kanuni, utaratibu. Kwa hiyo kwa kama mimi ndio wewe sasa, nikiwa na tatizo lolote inabidi nimwendee kuhani, nimwambie kuhani, kama Bwana amesema mwenyewe kwenye kitabu cha Malaki, imekupasa kuhifadhi maarifa, mimi na changamoto hii, mwanangu ni mvuta bangi, mwanangu ni mme wangu ni mlevi sana, mme wangu ni mgomvi sana. Je, kwenye kinywa chako wewe kuhani kuna sheria gani? Kuna maarifa gani? Kuna hekima gani ambayo Mungu amewekeza hapo ili unipatie hiyo hekima, mimi nikaifanye, nikaitumie hiyo hekima iletee matokeo. Kwa hiyo kumbe mara nyingi tunakwama kwa sababu tumefanya mambo yetu sisi wenyewe bila kuitafuta sheria ya Mungu, bila kutafuta hekima ya Mungu. Kwa hiyo tumeendesha mambo yetu bila kuwa na hekima ya kimungu, tumeendesha mambo yetu bila kuwa na maarifa ya kimungu, na ndio maana tumekwama. Na sasa swali ni hili, natakiwa nikaeje ili niweze kupokea muujiza wangu? Unatakiwa uwe na ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu, kwamba Mungu anafanyaje kazi. Narudia, ukaeje ili upokee muujiza wako? Ili uweze kupokea muujiza wako, unapaswa kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu, ili ujue kanuni zake, kwamba Mungu huwa anatatuaga changamoto hizi kwa namna hii. Haleluya, haleluya. Leo hii tumekuwa watu wa kuyumbishwa kama watu ambao hatuna akili timamu. Mara leo uambiwe lete udongo wa nyumbani la shambani kwako. Mimi nataka niwaulize ninyi watu wa Mungu, hivi kweli Mungu hana ufahamu ya kile unachokimiliki wewe mpaka umpelekee udongo kanisani kwamba Mungu, huu ni udongo wa shambani kwangu. Sasa huu udongo nimeuleta ili kama kuna mchawi ameroga kwenye udongo wangu, basi kwa udongo huu niliouleta ufanye kitu. Watu wa Mungu, hivi huu Mungu yeye hana ufahamu wa kujua shamba lako lilipo? Mungu hajui nyumbani kwako ni wapi mpaka umpelekee udongo kanisani? Hamoni kuna kitu kimetokea hapo, hamoni kama kuna shida hapo, hamoni kama kuna sema iko sawa hapo. Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye Malaki 2:7 inasema hivi, kwa maana imempasa kuhani kuhifadhi maarifa, na imewapasa watu kumwendea huyo kuhani ili kutafuta, ni kutafuta, sio tu kuchukua, kutafuta nini? Sheria ya Bwana kinywani mwake, kwa kuwa huyo ni mjumbe wa Bwana. Kwa hiyo kwenye hali yoyote utakayokuwa unapitia mtu wa Mungu, kwenye hali yoyote utakayokuwa unapitia mtu wa Mungu, ni lazima utafute mtumishi ambaye huyo ana neno la Mungu kwenye kinywa chake, ambaye akikwambia Mungu ananiambia, hilo neno akilitamka linakuwa ndio sheria, linakuwa ndio kanuni ya kusovu hilo jambo lako. Kwa hiyo ukija ukisema, mtumishi wa Mungu, mimi na mtoto wangu ambaye ni mvuta bangi, nimemuombea imeshindikana, ukija kwangu nisikuambie tu katika jina la Yesu, niangalie kwa Mungu kuna kanuni gani ambayo amenipatia mimi kama kuhani. Kama Mungu akiniambia nikupatie maji, nitakupatia maji. Sasa hiyo haitakuwa kanuni ya kila mtu. Ni kwa yule ambaye Mungu amenifunulia kwake.
Okay, mtumishi, mimi na roho hii ya kujichua au tabia ya kujichua. Mimi nimejaribu kuacha, nimeshindwa. Nimekuwa mtu wa kujichua, najichua sana mtumishi. Nifanyaje mtumishi? Najaribu kuacha siwezi. Nifanyaje? Ukija kwangu mimi natakiwa, ni kazi yangu kutafuta hekima ya Mungu, kutafuta Mungu anasema nini kulingana na hiyo hali unayopitia. Nikishajua kile Mungu anasema na kuambia wewe, hicho kile nikwambia kina uwezo wa kuua hiyo tabia unayoisikia ndani yako. Hicho kitu ambacho unakisikia ndani yako kitakufa kwa sababu ya ile sheria aliyokupatia ambayo imetoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo nikaeje ili nipokee muujiza? Jambo la kwanza ni lazima ufahamu kwamba muujiza hauji tu hivi hivi. Ili muujiza uweze kuja ni lazima upite kwenye kanuni. Kanuni ya kwanza ni lazima uwe na mtu ambaye huyu mtu Mungu amemwamini, huyu mtu Mungu ameweka maarifa ndani yake, huyu mtu Mungu ameweka hekima ndani yake, huyu mtu Mungu ameweka ujuzi ndani yake, huyu mtu Mungu ameweka ufahamu ndani yake. Kwa hiyo ukimweleza changamoto yako yoyote, huyu mtu hahitaji kupoteza muda. Ghafla anaangalia kwenye hifadhi ya vya kimungu, kwenye hifadhi ya vya kimungu ndani yangu. Je, ninacho cha kumpatia huyu mtu kitakachotosha kuondoa tatizo lake? Na mtumishi akikipata akikueleza hicho kitu kinaondoa tatizo. Watu wengi leo tumekuwa watu wa kubabaishwa, watu wa kuyumbishwa kwa sababu hatutafuti maarifa ya kimungu. Tunatafuta tu miujiza kwa watu, na miujiza mara zote inakuja kwa kanuni. Kama hakuna kanuni kwenye muujiza unaotaka, my friend, unaweza ukaombewa, unaweza ukaambiwa kila neno, ukaambiwa fanye kila ukafanya, lakini bado usipokee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili upokee cha kimungu ni lazima kuna kanuni fulani itumike. Hautapokea cha kimungu chochote kama kanuni haijatumika. Sijui kama mnaelewa vizuri watu wa Mungu. Sijui kama mnaelewa vizuri watu wa Mungu. Kwa nikaeje mtumishi nipokee muujiza? Jambo la kwanza, tafuta mtu atakutamkia maneno ya kimungu. Tafuta mtu ambaye ana neno la kimungu. Kama Malaki anatueleza kwamba imempasa kuhani kuhifadhi maarifa, si ndio eh? Alafu na watu wamwendee waitafute sheria kinywani mwake. Maana yake kumbe kwenye hali yoyote ambayo utakuwa unapitia kuna kanuni umeikosa. Kama kuna ugumu upo, kuna kanuni imevunjwa. Kama kuna ugonjwa kwenye mwili wako, kuna kanuni imevunjwa. Kwa chochote kile utakachokuwa unakipitia, kuna kanuni imevunjwa, ndio maana unakipitia hicho. Kwa jambo lolote ambalo utakuwa unalipitia ni kwa sababu kuna kanuni imevunjwa. Kwa hiyo kama leo hii nikiumwa, kuna kanuni kwenye ulimwengu wa roho imevunjwa. Kama leo nikiwa na madeni, kuna kanuni kwenye ulimwengu wa roho imevunjwa. Haya mafundisho ni kwa watu ambao wamekubali kuwa watoto wa Mungu, sio kwa kila mtu. Kwa kama hujaokoka mtu wa Mungu, sikiliza. Baada ya hapa niambie mtumishi wa Mungu, nimekuelewa, lakini mimi sina Yesu, naomba nisaidie, nitakuelekeza. Kwa hiyo hali yoyote ambayo unaipitia, hii hali kuambie kwamba kuna sheria fulani, kuna kanuni fulani imevunjwa. Kwa hiyo ukienda kwa mtumishi wa Mungu, anachokusaidia ni kukupatia kanuni ya kusolve hiyo kanuni iliyovunjwa. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sijui kama mnaelewa vizuri. Kwa hiyo nitarudia taratibu hivi. Kama leo mimi mtoto wa Mungu nikiwa na changamoto fulani, hii kiutu uzima iniambie hivi, kuna kanuni somehow somewhere imevunjwa. Kwa kama kuna kanuni somehow somewhere imevunjwa, nini cha kufanya? Natakiwa mimi nitafute kanuni itakayotengemaza ile kanuni iliyovunjwa ili nirudi kwenye uzima wangu. Na ndio maana Malaki anasema hivi, imempasa kuhani kuhifadhi maarifa na watu wamuendee huyo kuhani. Wakifika kwa kuhani, sio tu wakae kizembe, watafute sheria kinywani mwake. Kutafuta mtu wa Mungu ni kufika pale kwa mkakati. Kama una mtumishi unakaa naye, kaa na mtumishi kwa mkakati. Kama kuna mtumishi unafanya naye kazi, unafanya naye kazi kwa mkakati. Mtumishi, mimi nimekaa na wewe, lakini natafuta cha kwangu cha kunitoa. Tusikae tu na watu ili mradi, usiende kanisani ili mradi. Nenda kanisani ukiwa na target kwamba naenda kanisani lakini nataka Mungu anitendee jambo fulani, na nitakaa nikiwa na mikakati yangu na nikiwa nafanya jitihada zangu nitimize kile ambacho nimekikusudia kama mtumishi wa Mungu. Watu wa Mungu, ninao nusu saa tu ya kukaa na ninyi hapa. Kwa kama kuna kitu nataka Mungu aseme nayo kinabii, type hapo, naweza kutabiri saa hizi. Leo nimekupa kanuni ya kwanza tu. Natumia nusu saa tu leo. Nimekupa kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, ukaeje ili upokee cha kimungu, ukaeje upokee muujiza wako. Tafuta mtu ambaye anayo maneno kinywani mwake ambayo yanatoka kwa Mungu. Hii ni Malaki 2:7. Imempasa kuhani kuhifadhi maarifa kinywani mwake, na wewe imekupasa kumwendea huyo mtumishi, huyo kuhani, ili akupe hiyo akupe hayo maarifa. Sasa unamwendaje? Ukienda kwa mtumishi uendi kizembe. Ukienda kwa mtumishi unaenda kwa akili.
Moja ya akili ya kuitumia unapoenda kwa mtumishi, ni lazima uende ukijua huyu ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo anayo taarifa ya kimungu. Kwa hiyo kama ni mjumbe wa Mungu na anayo taarifa ya kimungu, nikimwendea nimwendee kwa heshima kama ambavyo ningeweza kumwendea mtu ambaye nimeambiwa huyu ana muujiza wangu. Kwa kama ni sadaka, nitabeba sadaka. Kama ni nidhamu, nitaonyesha nidhamu. Kama ni utii, nitaonyesha utii. Je, namwabudu mtumishi? Hapana. Simwabudu mtumishi, ila nimeambiwa imenipasa mimi kwenda kutafuta. Kutafuta. Kutafuta ni gharama, sio kuchukua. Kutafuta sheria kinywani mwake. Kwa hiyo ukifika kwa mtumishi wa Mungu, mimi napitia hali fulani, una neno gani la kuniambia kwenye hali? Akikwambia lete sadaka, peleka sadaka. Sasa hapa nazungumzia watumishi wa Mungu wa kweli, sio matapeli, unielewe vizuri. Akikwambia funga siku 3 uombe na urudi, funga siku 3 na kweli urudi. Akikwambia usikose ibada hata moja, usikose ibada kweli, kwa sababu hujui ni saa ngapi na ni lini atakutana na hilo jambo lako. Mungu atampatia neno na akitamka hilo neno kwako limeisha. Leo nimekupa kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, ukaeje ili upokee muujiza wako? Kanuni ya kwanza, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye atakutamkia neno kwenye hali zako unazozipitia, kwenye changamoto unayoipitia. Unahitaji mtumishi ambaye ana uwezo wa kutamkia maneno kwamba nenda kafanikiwe. Ukipata mtumishi ambaye ana uwezo wa kutamkia neno, hii itakusaidia wewe kupokea kirahisi, kwa sababu una mtumishi anayekutamkia maneno. Watu wengi wamekwama kwa sababu kwenye vita zao hawana watu wanaowatamkia chochote, hawana. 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 Kwa hiyo maisha ni magumu, hana mtu wa kutamka ulaini au wepesi kwenye hayo maisha. Ana magonjwa, hana mtu wa kumtamkia relief kwenye hali alionayo. Anapitia mambo magumu, lakini hana mtu wa kumtamkia. Lakini Biblia imetuambia kwenye Malaki 2:7, imempasa kuhani kuhifadhi maarifa na watu wamwendee huyo mtumishi wakayatafute maarifa. Wewe ukiwa kwenye tatizo lako, nani unayemtafuta akupe maarifa? Kuna watu hapa wakiwa kwenye changamoto wanatafuta waganga wa kienyeji. Kuna watu hapa wakiwa kwenye changamoto wanatafuta wapenzi wao. Sio vibaya kumtafuta mpenzi wako, lakini hukutakiwa kuanzia huko. Kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kwa kama tatizo limezaliwa kwenye ulimwengu wa roho, let's say wewe hauolewi au wewe haukai kwenye mahusiano, haudumu kwenye mahusiano. Unaweza kuwa ni wa kike au ni wa kiume, haudumu kwenye mahusiano. Sasa okay, sasa ukimweleza mtu mwingine yoyote atakwambia tu pole. Lakini kama umemweleza mtumishi wa Mungu, mimi naamini kabisa analo neno la kukueleza, na hilo neno akikueleza lina nguvu ya kutoa kwenye changamoto yako yoyote uliokwama, na ukatoka hapo ukawa na ushuhuda wa kuambia watu wengine kwamba Bwana amenitendea jambo. That's the first principle. Kanuni ya kwanza, kumtafuta mtumishi ambaye ana cha kimungu ili akutamkie. Kanuni ya pili leo ni kukaa kwenye nafasi ya kutendewa na Mungu. Nikisema kukaa kwenye nafasi ya kutendewa na Mungu, namaanisha ili uweze kupokea muujiza wako, kuna mkao lazima ukae. Na moja ya mkao ambao unatakiwa kukaa, nimekuambia kanuni ya kwanza, uwe na mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo wa kutamkia baraka. Uwe na mtumishi wa Mungu ambaye amehifadhi maarifa kwenye kinywa chake. Malaki 2:7 inasema imempasa kuhani kuhifadhi maarifa na imewapasa watu waende kutafuta sheria kinywani mwake kwa kuwa ni mjumbe wa Bwana. Kwa hiyo kanuni ya pili, kanuni ya kwanza, uwe na mtumishi ambaye ana hekima ana maarifa ya kimungu. Lakini kanuni ya tatu, kaa kwenye nafasi ya kutendewa na Mungu. Na unakaaje kwenye nafasi ya kutendewa na Mungu? Ili iwe rahisi wewe kutendewa na Mungu, unapaswa kukaa kwenye nafasi ya kutendewa na Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Watu wengi hatujatendewa na Mungu kwa sababu gani? Maisha yetu ni machafu mbele za Mungu. Tukitazamwa aina ya maisha yetu hayampendezi Mungu. Maisha yetu yenyewe ni chukizo kwa Mungu. Maisha yetu hayafai mbele za Mungu. Yamejaa uzinzi, yamejaa uongo, yamejaa uasherati. Tunaweza tukatokeza hivi, tukahubiri, tukatamka maneno makubwa, Mungu atafanya, Mungu atatenda, lakini huku ndani tunajua tabia zetu sio nzuri. Hiyo nayo inatufanya tusipokee vya kimungu. Unaweza ukamkiri Mungu anampenda kwenye kinywa chako, kwa kinywa chako, lakini moyoni mwako hauna Mungu. Warumi, Mathayo 10:10. Tumalizie.
Sorry. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni nini? Kumtafuta mtumishi ambaye ana hekima ya kimungu ndani mwake. Kanuni ya pili ni nini? Kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Hii itakusaidia sana kuishi maisha matakatifu. Watu wengi wanataka tu Mungu awatendee, lakini hawaishi maisha yanayompendeza Mungu. Hii ndio tatizo kubwa. Kama umeamua kutembea na Mungu, tembea na Mungu mpaka adui akipeleka hoja ya kushtaki mbele za Mungu, anakutana na Mungu anamwambia usimsingizie fulani ni mtakatifu. Kama umeamua kweli kutendewa na Mungu, hakikisha kwamba huna dosari ambayo ibilisi anaweza kairipotisha kwa Mungu. Ni kwa sababu hapa hamna watu wengi wanaonifuatilia kwa sababu ndio umeenda. Lakini mngekuwepo wengi mngenipa moyo zaidi, ningewafunulia maandiko, ningewaeleza kwamba ukiomba ombi lolote kabla hajafika kwa Mungu, kabla hajafika kwenye kutendewa kwako, linapita kwenye mchakato kwanza. Huyu anayeomba hili neno amekamilika, ana sifa ya kupokea. Kwa kama Mungu akiangalia akikosa, akiona huna sifa ya kupokea, anakuacha. Sasa tuangalie Mathayo 15. Nimalizie hapo kwa leo. Mathayo 15 mstari wa 8 nadhani. Inasema hivi. Kumbuka point ya pili inasemaje? Point ya pili inasema hivi. Nafasi gani nikae nipate muujiza wangu? Nafasi ya kwanza, kutafuta kuhani ambaye ana maneno ya Mungu ndani kwenye kinywa chake, ana maarifa ya Mungu kwenye kinywa chake. Kanuni ya pili ni kuishi maisha ambayo yanampa Mungu nafasi kukusaidia. Ni kuishi maisha ambayo yanampa Mungu nafasi kukusaidia. Hiyo ndo kanuni ya pili. Kanuni ya kwanza, lazima na mtumishi wako ukaeje ili upate muujiza wako. Kanuni ya kwanza, kaa tafuta mtumishi ambaye nimekusomea Malaki 2:7 inasema imempasa kuhani kuhifadhi maarifa na imewapasa watu kumwendea huyo kuhani na kutafuta maarifa, kutafuta hekima, kutafuta sheria. Mtumishi kwenye hali hii natokaje? Unatakiwa na mtumishi wako. Ndio kanuni ya kimungu. Huyo mtumishi akutamkie namna ya kutoka. Mambo ya mafuta ya upako, mambo ya maji ya upako, maji ya sui, vitu vingine vya upako, ni kwa sababu ninyi watu mmekuwa wavivu, hamsomi neno la Mungu. Mngekuwa mnasoma neno la Mungu vizuri, msingedanganyika. Mambo ya kuambia mafuta ya upako, maji ya upako, sio vitu gani. Mungu anafanya kazi kwa neno. Of course ikitokea mara moja Mungu amekuambia ufanye, ungefanya. Lakini sio kila kitu cha kila siku, sio tabia ya kudumu kila siku, maji ya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, kesho je na ardhi. No, no, no. Mungu yeye hana macho ya kuona. Mungu hajui shamba lako lilipo mpaka mpelekee ardhi. Sasa angalia kanuni ya pili inasemaje? Kaa kwenye nafasi ya kusaidiwa na Mungu. Sasa inasema hivi kwenye Mathayo 15 mstari wa 8. Inasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Hebu waza, huyu ndiye Mungu ambaye anampelekea ombi lako. Huyu ndiye Mungu anayempelekea hitaji lako. Alafu Mungu anayempelekea hitaji lako akitazama umemheshimu kwa midomo. Mungu Baba, niko mbele zako. Wewe ndiye baba yangu, sina baba mwingine ninayemwamini ni wewe. Ehe, akitazama midomoni mwako anaona unamkiri yeye. Moyoni una maisha yako binafsi. Moyoni ni mtenda dhambi. Moyoni ni muasi. Moyoni ni mdhambi. Moyoni unafanya mambo yote kama mataifa. Unatukana, unakunywa, unafanya uchafu wote. Alafu unategemea ukitabiriwa jambo litokee, unategemea ukiombewa jambo litokee. Never, never. Nikaeje nipate muujiza wangu? Ishi maisha yanayompendeza Mungu. Ishi maisha masafi. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Usiwe mtu ambaye unamheshimu kwa midomo huku moyo wako uko mbali na yeye. Kuwa mtu ambaye unamheshimu Mungu kwa moyo. Yaani vitu vitokee moyoni ndio vije mdomoni. Kwa ukisema nakupenda Mungu, huku ndani ni kweli unampenda. Na mimi nasema ukimpenda Mungu, kanuni ya kwanza kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Nikuulize wewe, unazishika amri za Mungu? Unazishika amri za Mungu? Kwa sababu kuzishika amri za Mungu ni kuishi maisha yanayompendeza yeye, ni kufuatana, ni kuishi kufuatana na yale maagizo yake. Je, ndivyo anavyofanya? Ndivyo anavyofanya?
Kwa utagundua kwamba ni wepesi kusema Mungu nitendee, Mungu nitendee, lakini Mungu akituchunguza mikao yetu sio ya kutendewa na Mungu. Mikao yetu haimfurahishi Mungu. Leo nimekupa mbinu mbili, ukaeje ili uweze kupokea muujiza wako. Lakini kuna jambo lingine la muhimu sana la kufanya. Kuza imani kwa Mungu wako unayemwamini. Nikisema kwa Mungu wako simaanishi kama kuna Mungu mwingine zaidi, mimi nazungumzia Mungu aliyekuumba. Kuza imani kwa Mungu wako. Let your God know. Acha Mungu wako ajue unamwamini kwa kiasi gani. Moja ya njia ya kumwonyesha Mungu unamwamini kwa kiasi gani ni kuto kumwekea Mungu mashaka kwenye jambo lolote. Jambo lolote alilosema Mungu, hili nitalifanya, hata kama akichelewa, usiingize mashaka. Moja ya sababu watu hawatendewi, tuna mashaka sana. Ni watu ambao tuna mashaka sana. Tuna mashaka sana, tuna mashaka sana, tuna mashaka sana, hatuna imani. Unaambiwa na mtumishi wa Mungu, kuanzia leo huo ugonjwa umeisha. Wewe moyoni mwako unasema, hivi kweli umeisha ugonjwa? Haya ni mashaka. Mtu yoyote mwenye mashaka hawezi kupokea cha kimungu. Sio mimi, ni maandiko. Let me read for you. Biblia inasema hivi, mtu yoyote mwenye nia mbili asitegemee kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. You see? Anasema mtu yoyote ambaye ana nia mbili, maana yake anamwomba Mungu, lakini huku moyoni, hivi Mungu atafanya kweli? Tayari mtu ana nia mbili, atafanya au atafanya. Mungu kanuni yake hafanyagi. Anasema huyo mtu asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika na jambo linalotarajiwa. Kwa hiyo natarajia kupata kazi, lakini imani yangu lazima nihakikishe imejaa kwenye viwango ambavyo hata Mungu akinitazama anaona nimejaa imani. Maana hata kama nimeomba kazi ofisi ya kwanza sijapata kazi, hiyo isiniumbishe. Niishi kama mtu ambaye tayari ameshapata kazi. Kwa hiyo nianze kuamka asubuhi, nijiandae vizuri, niseme asante Yesu kwa ajili ya kazi, asante Yesu kwa ajili ya kazi. Kwa sababu mtu yoyote mwenye mashaka amwombapo Mungu, Mungu hamjibu. Wewe usome andiko. Type kitu, usikae kimya mtu wa Mungu, type kitu. Wewe ndio wewe. Type kitu, usikae kimya. Sijui kama mnanielewa vizuri watu wa Mungu. Nataka kusomea andiko hapa Yakobo. Yakobo 1 mstari wa 8, alafu tutarudi tena 7. Tunaanzia 8 alafu tutarudi 7. Inasema hivi, Yakobo 1, tunaanza 8 alafu tutarudi 7. Inasema hivi, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Tunaanzia hapo, anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Hii ni Yakobo 1:7 na 8. Tunaanza 8 alafu tunarudi 7. Biblia ukisoma inabidi uwe na akili, usisome tu mradi. Anasema hivi, mtu wa nia mbili husitasita kwenye njia zake zote. Manake nimemwomba Mungu atanitoa kwenye hii hali nilionayo. My friend, ukimuomba Mungu, Mungu ninaomba unitoe kwenye hii hali nilionayo. Sipendi hali ninayopitia, siyapendi maisha ninayopitia, nayachukia maisha ninayopitia. Kuanzia sasa natoka kwenye haya maisha. Hapo naomba, hapo naomba, hapo naomba, kumbuka, natoka kwenye haya maisha ninayopitia katika jina la Yesu. Natoka kwenye haya maisha, sitaishi tena hapa. Mimi sio mtumwa wa haya maisha. Natoka. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenitoa kwenye haya maisha. Asante. Sasa ukishatoka hapo, umeshaomba hivyo, amini kwamba umeshatoka. Hatua inayofuata, usikubali kurudia tabia yoyote ile ya yale maisha ambayo huyataki. Usikubali kwa gharama yoyote. Kwa sababu kama nimemwomba Mungu, Mungu natoka hapa, Mungu anategemea nione mimi nikichukua hatua, sio Mungu aje anitoe. Nguvu ya kukutoa iko ndani yako. Mungu hajaweka hiyo nguvu mbinguni. Nguvu ya kufanya mambo makubwa iko ndani yako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ukishamwomba Mungu, Mungu naomba unitoe hapa, toka hapo we mwenyewe. Hiyo nguvu ya kutoa hapo Mungu anaweka ndani yako. Hiyo nguvu haitoki mbinguni ije hengi hengi. Inaingia ndani yako. Kwa kusema Baba, nakataa kuumwa, nakataa magonjwa, nakataa magonjwa, toka sasa hapo. Chukua tendo la imani, anza kutoka hapo kwenye kitanda ulichopo. Toka hapo, anza kusema no, siwezi kukaa hapa nikiendelea kuumwa, natoka hapo kwenye ugonjwa, natoka kwenye ugonjwa nilionao, naanza kutoka kwenye ugonjwa wangu. Unachukua hatua katika hali ile ya ugumu, unachukua hatua. Nguvu ya kutoka kwenye hali ambayo unapitia haipo mbinguni, hiyo nguvu inaingizwa ndani yako. Maanake unaweza ukakaa kwenye hali ulionayo na nguvu ya kukutoa ukiwa nayo wewe ndani yako. I don't know if you guys are getting me. Sio kama unanipata vizuri watu wa Mungu huko. Nataka mjue kitu kimoja, hakuna muujiza wowote ambao utatoka mbinguni hivi ghafla vuu uje kunyanyue. Yeyote muujiza wowote ukija ili ufanyike kwenye maisha yako, unaingia ndani yako kwanza, utokee ndani yako. Utokee. Kuna mtu anataka andiko, nitakusomea andiko. Muujiza utokee ndani yako. Kwa hiyo kama kuna tabia yoyote, kuna hali yoyote, kuna jambo lolote ambalo hulitaki kwenye maisha yako, hilo jambo nguvu ya kutoka hapo iko ndani yako, haiko ndani ya nabii, haiko ndani ya mchungaji. Hiyo nguvu iko ndani yako. Hata mchungaji akikuombea, nguvu ya kutoa hapo inakuja kukaa ndani yako. Kwa Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana na ya ajabu sana, lakini anategemea nguvu yake aliyoiweka ndani yako wewe, sio nguvu aliyoiweka ndani ya mtumishi. Kumbuka, watumishi kazi yetu sisi ni kuwafundisha haya, mfahamu. Mkishafahamu msiwe tena kama watu wachanga, mwanze kuishi kulingana na sheria za kimungu. Na mimi nakwambia hivi, hata kama hupendi umaskini ulionao, hupendi madeni ulionayo, hupendi taabu ulionayo, hupendi kuteswa, hupendi kuachika, hupendi chochote unachokipitia, hupendi manyanyaso kazini, hupendi hali yoyote, mwenye uwezo wa kubadilisha hiyo hali ni Mungu. Lakini huyu Mungu anaibadilisha hiyo hali kutegemea na nguvu iliyoko ndani yako, nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa hiyo ukiomba alafu ukiwa na mashaka, ukiomba alafu ukiwa na wasiwasi, ukiomba ukiwa unanungunika, ukiomba ukiwa na hivi Mungu atanitoa kweli au vipi? Hivi Mungu amenitoa au vipi? Mtu wa Mungu, ukishamwambia Mungu naomba nitoe hapa, just move forward. Mungu ameshakutoa, toka hapo. Mungu ameshakutoa tayari. Amini tu umeshatoka, we toka. Kama ulikuwa mtu labda let's say labda ni mtu ambaye ulikuwa unapenda kunywa pombe, sasa hutaki tena kunywa pombe, acha kutembelea maeneo yale ambayo ulikuwa unakunywa pombe. Amini Mungu ameshakutoa. Sio kwamba eti utaenda kunywa pombe pale, afu eti Mungu ndo ashushe nguvu mbinguni aje akunyanyue pale na nguvu yake. Never. Mungu anafanya kazi kutegemeana na utayari wako wewe ulionao. Facebook zangu zote zinafanya kazi. Facebook hii inafanya kazi na yuko inafanya kazi. Watu wote nisikilizeni mimi mtu wa Mungu. Mimi ni kijana mdogo, nimefanikiwa sana kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu kwa ukubwa sana kwenye maisha yangu. Ninacho cha kukuambia wewe. Kusema mafanikio yangu mimi hayatokani na juhudi zangu, ni Mungu amenisaidia. Kwa hiyo nikikwambia hivi, muamini Mungu hata kwenye yale magumu yasiyowezekana. Najua uwezo wake huyu Mungu, najua nguvu yake alionayo, najua. I know his power. I know his power. I know his capacity. I know his ability. He is God who can raise someone from deep down there and raise him in the higher level. He is God who never limited by any environment. He is God. When he says, I want to uplift you, surely he will uplift you. But it depends on the faith that you have in him. Sasa anasema hivi, mtu wa nia mbili husitasita kwenye njia zake zote. Manake hivi Mungu atanitendea? Sijui. Asipotendaje? Sijui. Kwa hiyo mtu anakuwa mtu wa kusitasita. Kinachotokea sasa, Kinachotokea sasa ni nini unajua? Akiwa mtu wa kusitasita, twende 7 sasa. Tumeanza 8, twende 7 uone Yakobo 1:7 inasemaje? Tuanze na 8 afu tupanda. Anasema hivi, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Anasema maana mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Unasikia? Mtu yoyote mwenye nia mbili asitegemee kupokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. So I don't know what you are praying for. Sijui unaombea nini. Sijui unahitaji nini kutoka kwa Bwana, lakini unapaswa usiwe na mtu wa nia mbili. Uwe na nia moja tu. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Rato Saka, Bwana ametenda, Bwana ametenda. Hata kama unaona mambo hayaendi, we kiri tu, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda. Katika hali hiyo Bwana ametenda. Unaona ugumu unakuja, no, usikiri ugumu unaouona, usikiri hali unayoiona, kiri Bwana ametenda. Hata kama unaona mambo hayaendi vizuri, ukiangalia kushoto unaona ugumu, kulia unaona ugumu, wewe angalia kale kampenyo kadogo liko nako, sema Bwana asante kwa kunitendea, asante kwa kumenitendea, asante kwa kumenitendea. Unapokuwa na kiri asante kwa kuwa Bwana amenitendea, unaomba jambo, unaomba jambo, unaomba jambo, unaomba jambo, lile jambo linatendeka katika hali usiotegemea. Ghafla unashangaa muujiza umepatikana. Shout amina somebody. Shout amina somebody. This has to tell you God is able to do things in a mighty way, in a greater way, but he will never do it if your concern is not with him. God wants you to put your all faith in him. Put your all faith in him. Let see if he cannot do that. Don't doubt. Never doubt God. If really you believe God, if really you know God, you don't have to doubt anything. Just trust him with all your heart. Trust him with all your heart. Trust him with all your capacity. Say, I know God can do this. I know God can do this. No matter how hard it seems to be, as long as my faith is in God, I know God has ability to do this, and it will be done. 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 Fix your face in that position. It will be done by God. Don't be moved. Don't be moved. Hallelujah. Hallelujah. Don't be moved at all. Why are you moved? What is it moving you? Don't be moved. Position of faith in a straight way. I know God can do this. I know God can fix this. I know God can do this. Mwamini Mungu katika impossibles. Uwepo, umuhimu. Sikiliza, umuhimu wa Mungu wako ni pale unapopitia magumu. Ili Mungu awe wa muhimu kwako ni kwenye magumu unayopitia. Mungu hawezi kuwa wa muhimu kama hamna magumu unayopitia. Sasa nitampaje utukufu kwa yapi? Kwa hiyo manake magumu ulionayo wewe yanatakiwa yamdhihirishe Mungu kwenye maisha yako. Ugumu unaopitia wewe, huo ugumu unaopitia unatakiwa umdhihirishe Mungu kwenye maisha yako. Manake useme Mungu, na alipopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu hukuniacha, ulinitoa pale. Huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo ugumu wa kwako wowote unatakiwa umtambulishe Mungu. I don't know if guys are getting me. Ezekiel, unaipata vizuri? Ugumu wowote unaopitia mtu wa Mungu, unatakiwa umtambulishe Mungu wako kwamba Mungu ana uwezo wa kutatua hayo. Kwa anasema hivi, mtu yote mwenye kusita sita asitegemee kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo jambo la tatu, acha mashaka. Kama unamwamini Mungu kwenye kile alichokisema, weka imani yako hapo. Usiyumbishwe na chochote. Hata kama unaona mambo hayaendi, achana na mambo kwenda, weka imani yako sehemu moja. Najua Mungu amesema atafanya, atafanya. Ahadi za Mungu ni kweli. Akisema atafanya, anafanya. Akisema anatenda, anatenda. Mungu hajawahi kuahidi kitu ambacho hana uwezo wa kukifanya. Never. Kila ahadi ya kimungu unaoweza kuiona kwenye Biblia, uwe na uhakika Mungu ana uwezo wa kuifanya hiyo ahadi ikatimia. Anao uwezo, anao. He has. Anao uwezo. Trust me, anao uwezo. Anao uwezo. Anao uwezo. Anao uwezo. Sisi tumekuwa watu wa imani ndogo mbele za Mungu wetu. Tunamwamini Mungu wetu sawa, lakini tunamwamini Mungu kwenye viwango vidogo sana. Yaani tumemwekea Mungu mipaka kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya hili, lakini hili sidhani. Mungu ana uwezo wa kufanya hili, lakini hili sidhani. Sasa hili ni jambo la kitoto. Huwezi kumwekea Mungu mipaka kwenye utendaji. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kugawanya bahari ya Shamu, kwa nini leo umwekee mashaka? Kwa nini leo umpimie? Mungu najua atafanya, lakini sio katika yote. Nani kakudanganya? Mungu ana uwezo wa kufanya hata yale ambayo wewe kwa akili zako unaona. Mungu anajali mpaka mambo madogo madogo. Wewe jiulize, usiku umelala, Mungu anatoa malaika zake wakulinde. Kama Mungu angekuwa hajali angetuma malaika zake. Lakini utakuta mlokole ana mashaka, utakuta mlokole ana wasiwasi, utakuta mlokole ana pressure, mlokole hajiamini. Kwa nini usijiamini? Una shida gani? Kwa nini usijiamini, mtu wa Mungu?
What the problem now? Ifike mahali tumwamini Mungu wetu kiasi kwamba ukisema umeokoka watu wanapaswa kutetemeka. Leo hii wokovu wetu umekuwa ni kawaida sana. Yaani umeokoka afu unanyanyaswa, umeokoka afu mapepo yanakutesa, umeokoka waganga wanakuonea. No, no, no. It hasn't to be that way. Haitakiwi kuwa hivyo kabisa. Never. Sasa bwana kusomea andiko litakalokuonyesha kwamba jambo lolote ambalo Mungu anatakiwa kulifanya halifanyi kwa nguvu kutokea mbinguni, analifanya kwa nguvu kutokea ndani yako. Wafilipi, Waefeso, sorry. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 nasema hivi: basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno. Basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno. Basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote ambayo wewe umeyaomba, kuliko yale yote ambayo umeyaomba, kuliko yale yote ambayo unayataka, kuliko yale yote ambayo unayahitaji. Atukuzwe yeye mwenye uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote tuyaombayo au tuyawazayo, au yale tunayawaza. Ezekiel, sikiliza. Atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote tuyaombayo, kuliko yale yote tuyawazayo. Alafu anamalizia anasema hivi, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu waza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ukimwomba Mungu jambo asipolifanya, hii kuambia kwamba nguvu ya Mungu ndani yako ni kidogo, ndio maana hilo jambo halijafanywa. I don't know if we are understanding this. Anasema hivi, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa hiyo kumbe muujiza wowote ule, ili utendeke ni lazima wewe mwenyewe ujikusanyie nguvu ndani yako. Muujiza wowote ili utendeke lazima ujikusanyie nguvu ndani yako. Nguvu utakayojikusanya ndani yako ndio ambayo itatuambia hilo jambo linatendeka lini. Kwa kama nguvu yako ni kidogo, hilo jambo halitatendeka kwa ukubwa. Ni maandiko yanavyosema, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa kama nguvu yako ni kidogo, my friend, haijalishi una ujuzi wa kuomba kiasi gani, kama nguvu ya Mungu ndani yako ni kidogo, hayo mambo tunayoyaomba hayawezi kutendeka. Sikiliza mtumishi, hii nguvu inaipataje? Hii nguvu unaipata kwenye njia tatu. Njia tatu ndio hii nguvu inakuja. Nguvu ya kwanza au kanuni ya kwanza kupata nguvu, ya kwanza kupata nguvu, lazima kwanza umwamini Kristo Yesu. Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Uwezo unaopewa wa kufanyika kuwa mwana, uwezo unaopewa na Mungu wa kufanyika kuwa mwana ni nguvu tosha. Yaani ule uwezo tu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kuna nguvu ya Mungu ndani yako imewekwa. Amen. Uwezo unaopewa wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu sio tu kitu kadogo, ni nguvu la kimungu. Yaani imagine leo hii uambiwe hivi, kuanzia leo we Ezekiel, kuanzia we John, kuanzia we leo Teresia, we ni mtoto, umepewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mama Samia. Hebu waza, ghafla ulinzi utakuwepo. Kutangazwa tu hivyo, ulinzi unakuwepo. Kwa hiyo anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, si ndio? Wa kufanyika kuwa wana. Ukishafanyika kuwa mwana wa Mungu, kuna uwezo unapewa. Jambo la pili, neno la Mungu. Neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu linakupa mamlaka. Hebu waza, kwa mfano mimi sasa hivi hapa sihitaji eti nikilala usiku nianze, Baba, katika jina la Yesu ndio nalala sasa Baba, naomba Baba unilinde ndio nalala. Never, never, never. I know, najua, siamini hapa sihitaji kuamini. Najua mimi ni mtoto wa Mungu na alindwa na Mungu. Kwa sababu gani na ujasiri huo? The power of the word of God I have. Nguvu ya neno la Mungu nilionayo. Kwa cha pili ni neno la Mungu. Cha kwanza kumkiri Bwana Yesu, kumwamini Bwana Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuokoka. Cha pili neno la Mungu. Cha tatu sadaka. Sadaka. Kama wewe umerogwa, kama kuna mambo mabaya umefanyiwa, haya mambo hayataisha kwa kuombewa tu. Lazima utoe na sadaka. Sadaka inakupa nguvu, lakini pia inakukomboa kwenye utumwa fulani.
Kwa vitu vitatu, cha kwanza kuokoka, umjue Mungu vizuri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili muhimu, uwe na neno la Mungu kwenye ufahamu wako. Hivi vitu vyote vinakupa nguvu ya Mungu ya kutendea mambo makubwa. Uwe na nguvu, umjue Mungu kwa neno lake, ujitahidi ulijue neno la Mungu, ujifunze neno la Mungu. Ukienda kanisani usiende tu kama watu wengine, nenda kimkakati kwamba naenda kusikiliza Mungu ana nini cha kuniambia leo. Kwa hiyo ukirudi unasema leo nimepokea hiki, unakiingiza kazini. Jambo la tatu, sadaka. Kila sadaka mtu anaenda kwa waganga anapoitoa inampeleka kwenye nafasi fulani. Kila sadaka ambayo mtu anayetumia nguvu za wachawi, nguvu za namna nyingine kufanya biashara, anavyozidi kutoa sadaka kule kwa mganga wake, ndivyo anavyozidi kuinuka kibiashara. Na wewe unavyozidi kutoa sadaka kwa Mungu wako, ndivyo unavyozidi kujijenga, kujiimarisha, kujikita mizizi yako kwa Bwana. Kwa nguvu za giza zikija, huwezi kuyumba. Wewe ni mtoto wa Mungu, umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana, lakini pia wewe unalijua neno la Mungu. Kujua neno la Mungu katika kibongobongo ni sawa na kusema hivi, nazijua haki zangu, naijua haki yangu kama mwananchi wa Tanzania, naijua haki yangu, nazijua haki zangu mimi. Ndio kujua neno la Mungu. Shetani anaonea watu wasiojua neno la Mungu. No wonder Yesu alipotakwa na shetani amsujudie. Shetani alikuwa anatafuta Yesu anajua nini kuhusu yeye na haki zake. Na Yesu hakujitetea kwa mamlaka, hakujitetea kwa upako. Yesu alijitetea kwa nguvu ya neno aliyokuwa nayo. Wewe ni Mkristo, una neno gani linalo kuongoza? Asubuhi unaamka tu nakurupuka tu, hauna neno linalo kuongoza. Never. You have to find a word. Huku sio tu na Biblia kama hii useme tu Biblia yangu inatosha, Bwana Yesu nakushukuru, navyoenda kazini unitangulie Bwana. No, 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 no. Sio hivyo. Unatakiwa uwe na neno lako, useme hivi, mimi naenda nje leo kwa neno hili. Mfano, unatoka ile asubuhi unafungua Zaburi 23 unasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa unasema Baba katika jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nalikiri hili neno kwamba mimi wewe ni mchungaji wangu. Natoka huko nje, sitarudi mikono mitupu, sitapungukiwa na kitu, nitarudi na mkate wangu. Kama ni mgonjwa unasema Baba, katika jina la Yesu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na damu mwilini. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na maji mwilini. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na fedha kwenye akaunti yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na afya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na tabia njema. Bwana ndiye mchungaji wangu. Unakiri hayo maneno, unakiri hayo maneno. Amen. Amen. Pambana. Kiri maneno hayo, mwambie Mungu akusaidie. Lazima uwe na maisha fulani yenye matokeo. Tunakwama kwa sababu sisi hatuna neno la Mungu, hatuna maarifa ya Mungu. Na wachungaji siku hizi wanaokuja kutufundisha hawatufundishi kwa ukubwa, wanatufundisha tu juu juu tu. Kwa hiyo na sisi tumeamini tu juu juu, tunaendaenda tu. No, no, no. Hapana, wachungaji wanatuonea kwa sababu hatuna neno. Ukiambia lete ardhi yako, nawe kweli unaenda shambani kwako unabeba ardhi. Mtu wa Mungu, unabeba ardhi kabisa, unapeleka kanisani ardhi. Kwa huyo Mungu ni kipofu yeye, hawezi kuona kama Abu ana shamba lake sehemu fulani, lile shamba la mgogoro. Mungu yeye hajui kwamba Abu ana shamba lake. Mungu yeye hajui mpaka umpelekee ardhi kanisani. Mungu hajui. Kwa sababu gani? Uvivu, hatuna neno, hatumjui Mungu wetu, tunapelekwa pelekwa tu. Mama mzima umeng'ang'ana kwenye begi lako, kwenye handbag yako, umebeba nini? Umebeba tu apple lililoombewa. Ah, come on, come on. Umebeba apple ambalo nabii ameliombea. Ni ukosekano tu wa neno. Ndio maana mnaonewa. Amos anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa tumekosa, ndio maana tunaonewa. Wewe umeokoka, si ndio? Kwa nini usitegemee neno tu la Mungu likutoe? Kwa nini utegemee vitu vingine? Ukristo, mtu wa Mungu, Mungu sio wa dini. Shida ni kwamba watu wanaamini hii Biblia ni ya Wakristo. Hii sio ya Wakristo, hii ni ya kila mtu. Neno la Mungu ni la kila mwanadamu. Neno la Mungu sio la Wakristo peke yao. Neno la Mungu ni la kila mwanadamu. Let me today help you guys. Let me help you guys. Kama mliwahi kuambiwa, let me help guys. Let me help you guys. Kuna watu wengi hapa wasipopata msaada wa kimungu wanaweza kujikuta wanadanganyika kila siku. Wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu.
Today let me help you. Biblia sio kitabu kwa ajili ya Kristo. Hakuna mahali popote ambako hili neno la Mungu linaitwa kitabu cha Kristo. Never. Kama kuna mtumishi yoyote aliyekuambia Biblia ni kitabu cha Wakristo au ni kitabu cha Kikristo, amekudanganya. Biblia ni neno, ni muunganiko wa maneno ya Mungu na maneno ya wajumbe wa Mungu na maneno tu ya watu wa kawaida ambao walipata kuishi kipindi fulani, ikaonekana ni vyema kurekodiwa mambo yake hapa. Lakini kwenye Biblia kuna maneno ya Mungu ambayo yanamsaidia mtu yoyote yule atakayeyachukua na kuyaamini na kuyakubali na kuyatendea kazi. Kwa hiyo Muislamu leo akichukua haya maandiko, haya maneno ya Mungu akayafanyia kazi, atapata matokeo kuliko hata Mkristo. Mpagani leo akichukua haya maneno ya Mungu akayafanyia kazi, akafanya kama alivyoagiza, anapata matokeo kuliko hata Mkristo ambaye anasema Biblia ni kitabu cha Kikristo. Biblia haijawahi kuwa kitabu cha Kikristo. Biblia ni maneno ya Mungu kwa mwanadamu yoyote. Ni swala wewe kuamini, na ukishaamini unatekeleza, ukitekeleza unapata majibu. Kwa hiyo sasa nisikilize. Kwa hiyo ukisema Biblia ni kitabu cha Wakristo, nikuulize swali moja. Kwa Mungu ni wa Kristo peke yao? Never. Mungu si wa Kristo. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Wote wenye mwili. Kwa mtu yoyote mwenye mwili ana haki ya kuitumia Biblia na kupata matokeo. Ndio maana mganga anaye Biblia. Kuna dini sasa hivi imezuka inaitwa Freemason. Wanatumia Biblia. Wana hii alafu wana za kwao pia. Kwa nini? Wanajua nguvu ya hii. Wanasayansi wanatumia Biblia. Ni maneno ya kawaida kwa kuyasoma hivi. Trust me guys, yana nguvu ya Mungu ya maneno. Ndio maana yakitamkwa kwa mtu ambaye ana kiu, yanakuwa na matokeo makubwa kuliko kawaida. Fika mahali, tumia neno la Mungu likuletee matokeo. Hii haijawahi kuwa Biblia ya Kikristo. Haya ni maneno ya Mungu kwa mwanadamu yoyote ambaye atakubali kuyafuata. Na ndio maana ukiona mtu anatumia neno la Mungu vizuri, huyu mtu hashindwi na jambo lolote, kwa kuwa kwenye kila jambo analopitia ana neno la kumsaidia. Akiumwa anakuja hapa. Kwani Mungu amewahi kusema nini kuhusu magonjwa? Anakutana na andiko lisemalo, mimi ni Mungu nikusamehe makosa yako, nikuponya na magonjwa yako yote. Analikiri hilo neno. Asante Bwana Mungu kwa kuwa umeniponya na magonjwa yangu yote. Akifunga anapona, na haendi kanisani na ni mpagani mnamuita, lakini ametumia nini? Neno. Guys, if real, kama unataka vitu vitokee kwenye maisha yako, jambo ni moja, tafuta neno, likiri hilo neno mpaka liumbike. Mfano mzuri, kama Mungu amesema hakutakuwa na kupungukiwa kwenu. Mimi nikienda kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu nakataa kupungukiwa, nakataa kupungukiwa katika jina la Yesu. Fedha haitapunguka kwangu, afya njema haitapunguka kwangu, marafiki wazuri hawatapunguka kwangu, neema haitapunguka kwangu, uzima hautapunguka kwangu. Bwana, nakubali kwamba mimi sitakupungukiwa na chochote. Nakiri kwa kinywa changu sitapungukiwa na chochote. Unakiri, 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 unakiri mpaka jambo linaumbika. Watu wa Mungu, nimekuwa nanyi kwa risala nzima sasa. Ninaamini Mungu ameagusa maisha yenu. Sasa basi, kwa wale ambao watamani kusupport huduma hii kwa njia ya sadaka zao, namba ni hii hapa, nitakuandikia namba hapa. Kwa wale ambao watamani kusupport huduma hii kwa sadaka, sio lazima kwa sababu sio business, ila kwa kama unataka kupata hii nguvu ya kimungu ambayo ina flow hapo pamoja na mimi, this is the number kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya sadaka zako. Lakini pia ukitaka kuwasiliana na mimi kwa njia kwa ajili ya maombi na ushauri, nitafute inbox, alafu nitakueleza nini cha kufanya. Naomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta watu wako mbele zako, hawa ambao nimekuwa nikiwahudumia hapa. Ninaamini neno lako limewafaa sana. Ee Mungu, ninakuomba neno hili likalete matokeo kwenye maisha yao, waone ukuu wako na udhihirishe nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uonevu wa shetani na ukataa kwao, kila magumu wanayoyapitia na yakataa kwao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila vita ambayo amekuwa akipigana nayo Nitangaza kuwa mwisho. Kama mtumishi wako ambaye nimepata rehema na kibali machoni pako, natamka ya kwamba taabu yao imeondoka, ugumu wao umeondoka, shida zao zimeondoka. Bwana ukatendee mema. Yule dada mwenye changamoto katika ndoa yake, natamka kwa jina la Yesu, ndoa yake ikawe huru. Yule mama ambaye mume wake anachelewa kurudi kazini akiwa amepoteza muda mwingi baa, natamka kuanzia sasa yule mwanamume ghafla hamu ya kurudi nyumbani mapema imvae na anarudi mapema sana nyumbani katika jina la Yesu. Yule ambaye ana madeni, natamka katika namna isiyoweza kujulikana, itokee njia madeni yake apate kulipwa. Kama ni Mungu utampatia fedha ni sawa, kama utamsamehe madeni yake ni sawa, kama wanaomdai watatamka kumsamehe ni sawa. Fanya namna yoyote ambayo nguvu yako itajitokeza kwao na wataona ukuu wako. Yule ambaye ana tabia fulani ambazo hazipendi, Bwana akamsaidia kuacha zile tabia. Kwa utukufu wa jina lako na mama nakushukuru. Amen. Asante kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naamini sasa Mungu amekuwa pamoja na wewe. Sasa kama kuna mtu mwenye swali aulize swali ili aweze kukuaga. Kuna swali hapa. Kwa mfano unapoenda kwa mganga alafu anakuomba michele kilo 3, nazi na kidumu cha mafuta ya alizeti na jogoo mwekundu, tena mganga anafaa kuchagua kitu kikubwa. Lakini binadamu alivyokosa maarifa hashtuki kwa kuwa analiwa. Trust me, hashtuki kuwa analiwa. Hashtuki kuwa analiwa. Na tumepoteza vitu vingi kwa waganga kwa sababu tu ya kutokuwa na ufahamu. Watu wa Mungu, tukutane tena wakati mwingine Mungu akitupa nafasi. Kama kuna chochote unachokihitaji, usisite kunitafuta. Mimi nitakushauri, nitakusaidia. Kwa wale wote ambao wanatamani kusapoti huduma hii kwa sadaka zao, namba ni ya M-Pesa tu ambayo ni hii hapa ambayo nimeitype hapo. Kwa hiyo tutafurahi kuona sadaka yako, ingawa ni hiari, sio jambo la lazima, ni hiari. Kwa mtu wa Mungu utakapoguswa basi utafanya, na Mungu wa mbinguni atakutukuza na atakuheshimisha sana. Napenda kufahamu aina za sadaka za kumtolea Mwenyezi Mungu. Tutafundisha wakati mwingine aina za sadaka za kumtolea Mungu. Tutafundisha wakati mwingine. Shalom. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine nitafundisha aina za sadaka na kila kitu kitafahamika. Amen. Bye.